Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza kwa mara nyingine tena. Huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA, mmoja kati ya wadau wakubwa tu wa muziki wa Bongo Flava, na this time around ni kwamba ABIKUBANGA bwana ametia neno kuhusu issue ya DIAMOND baada ya kupata ukaribu na wakina Jason Derulo, wakina Chris Brown huko Marekani. Maana imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zimeibua mzozo mkubwa huko mitandaoni kwamba DIAMOND sasa hivi ndo msanii ambaye anakimbiza hapa Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA bwana ameamua kuiweka sawa kidogo hiyo statement, akiwa anaelezea kwamba hiki sio kitu cha ajabu wala sio kitu cha kutufanya kwamba tuwe surprised sana, ni jambo la kawaida kwa sababu ukizingatia kwamba sio kwamba lazima wasanii wote wapite kwa wasanii hao ambao DIAMOND yeye amepata connection nao. Wengine wanaweza kupita sehemu nyingine tofauti. Kuna wengine watapita kwa Rick Ross, wengine watapita kwa Jason Derulo kama DIAMOND, wengine watapita kwa Chris Brown, wengine watapita kwa Usher Raymond na wengine tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho yeye ABIKUBANGA amekipoint out ni kwamba DIAMOND yeye asije akajiona kwamba yeye ni mkubwa kuliko wasanii wengine kutokana na connection ambazo amezipata hivi karibuni, kwa sababu yeye alichowazidi hao wasanii wengine ni namba tu, lakini mahitaji mengine ya kimziki, kifedha na mambo mengine tofauti tofauti wako sawa. Umeona? Yani kwa mujibu wa ABIKUBANGA anadai kwamba DIAMOND amewazidi wasanii wenzie namba tu, yani swala la streams, subscribers, followers, views na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye vitu vingine vyote yuko sawa kabisa na wasanii wenzie, kwa sababu mahitaji na uwezo wa kufanya jambo katika tasnia au katika miziki yao wako sawa. Hiyo ni comment ambayo ameitoa ABIKUBANGA, na hapa nataka umsikilize kidogo kwa ufupi, lakini pia kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe, na pia weka maoni yako katika comment section ili tuwe tunakwenda pamoja. So hapa ABIKUBANGA amezungumzia hilo swala kiundani.
Sasa Sadala yeye anataka kutengeneza mazingira kwamba yeye mkubwa kuliko hao wasanii wengine. Haiwezekani. Wewe na wale tayari kweli umewatoa, lakini sasa hivi wameshafikia level yako. Kwa sababu gani anasema wameshafikia level yako? Sadala atakuwa anawazidi namba tu wale wasanii, lakini hawazidi mahitaji. Yaani unapoambia bana, labda Mo ni tajiri namba 1 Tanzania, anamzidi Manji au Bakhresa namba tu, sio mahitaji.
Umeona bwana? So hiyo ndo point ambayo anaizungumzia hapo ABIKUBANGA kwamba DIAMOND yeye kama anajiona mkubwa ajue tu kwamba anawazidi wenzie namba na wala sio mahitaji, kitu ambacho kimefanya wadau mbalimbali huko mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Chigodi Official, amesema kwamba bwana Harmonize anunue Rolls Royce kama kweli mahitaji anaendana sawa na DIAMOND. Wabongo hawa bwana ni wagumu kweli kweli. Hili swala naona wameanza kulipiga vita mapema kabisa kwamba kitu ambacho anazungumza ABIKUBANGA hakina ukweli, kwa sababu kwa mujibu wa wadau huku anakuambia kwamba kama kweli DIAMOND alichowazidi wasanii wenzie ni namba tu na sio mahitaji, kwamba wanaweza wakapata vitu ambavyo DIAMOND anavyo au ambavyo DIAMOND anavyovifanya, lakini kwenye namba ndio huko alipowapiga gap. Sasa wamesema kwamba basi mwambieni HARMONIZE naye pia anunue Rolls Royce kama DIAMOND. Umeona bwana, ambapo tunaona kabisa kwamba sio jambo dogo kununua Rolls Royce milioni 800 kama sikosei, ambapo ukija ukijumlisha na mambo ya hapa na pale inakwenda kwenye bilioni na zaidi kwa gari moja tu, sio jambo dogo mzee. So kuna mtu mwingine hapa amesema bwana mpeni mkojo huyu mtoto. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna jamaa hapa anaitwa DJ Ibra for real ameandika kwamba bwana sijawahi kumuelewa huyu jamaa anachozungumza hata siku moja. Kwa mtu mwingine anasema dai bwana hii nchi bwana ina watu wa ajabu. Kwa mtu mwingine amesema bwana huyu kaka ana wivu. Watu hapa wamehisi kwamba ABIKUBANGA ana wivu. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Helen J amekuja amecomment hapa ameandika kwamba wanunue Rolls Royce basi kama DIAMOND. Kwa mtu hapa anaitwa Willy amekuja amecomment anasema bwana huyu jamaa ameongea point kubwa. Kuna mtu hapa anaitwa Stopper Jiwe amesema kwamba bwana mwambie HARMONIZE naye pia anunue Rolls Royce na azurule hewani na mandege kama mwenzie anavyofanya, kama hajapotea ndani ya mwaka mmoja tu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanahisi kwamba kitu ambacho anazungumza ABIKUBANGA sio cha kweli, kwa sababu hawa wasanii wengine wakitaka washindane na Mondi kwenye vitu ambavyo yeye anavifanya watapotea ndani ya mwaka mmoja tu, kwa sababu DIAMOND tumeona amepurchase gari za maana, na ni kweli of course wasanii wengine hawa tunaona kweli wana gari, lakini gari zao ni Toyota, gari za Kijapani ambazo hata wauni huku mtaani wanasota nazo daily.
Lakini tukiangalia Diamond pale ana gari kama vile kwa mfano ana hiyo Rolls Royce na gari ya Kiitali kama sikosei, ile imetengenezwa Italia kama sikosei, kama sio Italy basi Spain. Lakini ukiachana na Rolls Royce kuna gari pale za Kimarekani zile ambazo zimetengenezwa USA. Tunazungumzia Cadillac Escalade, gari ambazo ni ndonga kweli kweli, huwezi ukamiliki hivi hivi bila kuwa na mpunga wa kueleweka. Ukiachana na Cadillac hizo, tunaona jamaa ana BMW pale, X6 iko pale imetulia. Alafu inasemekana kwamba hivi karibuni tena amenunua Mercedes Benz Sprinter van, gari ya Kijerumani iko pale. Kwa hiyo Toyota zipo, lakini kuna gari za tofauti ambazo ni very fancy, yani gari fulani hivi ambazo Diamond amezinunua za brand tofauti tofauti. Kuna mtu hapa anaitwa Stopa Jiwe, okay, nishasoma. Kuna mtu hapa anaitwa Bakari Ali ameandika kwamba bwana, utakufa maskini mjinga sana wewe, tafuta maisha yako, achana na kuzungumzia au kumsilibia mtu ambaye mama yake bado anaishi kwa rafiki yake. Okay? Sijui anamaanisha nini. Kwa mtu hapa anaitwa John Ngosho anasema kwamba bwana, mapovu yanamtoka, anahangaika kweli, chibu kiboko yao. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mkeka Tiba amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni mnafiki. Kwa mtu hapa anaitwa John Mangesho amesema kwamba bwana, yani amepauka mpaka basi huyu jamaa. Kwa mtu amesema bwana, huyu jamaa anaongea vitu gani, mbona hatumuelewi? Kwa mtu amesema, kuna mtu hapa anaitwa Mbaraka Event amesema kwamba nimeshindwa kusikiliza mpaka mwisho, huyu jamaa anaongea ujinga, msiwe mnamzungumzia kabisa. Kwa mtu hapa anaitwa Kenny Tech anasema kwamba bwana, yeye mwenyewe haelewi anachoongea hapo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba kwa vitu ambavyo amevizungumza sijaona point hata moja. Okay, so hivyo ndivyo ambavyo watu walivyochukua au watu walivyoelewa au walivyomsikiliza ABIKUBANGA na story ambayo ameizungumza kumuhusu Diamond na wasanii wenzie hususan ambao amewatoa, ambao sasa hivi tunaona na wenyewe pia wanafanya vizuri kama vile Rayvanny na Harmonize. Umeona bwana? So hiyo ndo story, ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Tukaona tukuletee pia na wewe pia tuone una maoni gani kuhusiana na hiyo issue.
Umeshanielewa? Hospitali yoyote Mo anaweza kwenda na Bakhresa naye anaweza kwenda. Ndio kitu ambacho Sadala amewazidi kina Rayvanny sasa hivi. Ni namba tu. Lakini hakuna kitu chochote ambacho Sadala anaweza kukifanya kina Rayvanny wakashindwa.
Yeah, so hiyo ndo point ambayo ameizungumza ABIKUBANGA. So na wewe pia tunataka tukupe nafasi ukiwa kama mdau utuwekee maoni yako kuhusiana na hii situation. Utuwekee comment hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona kuhusiana na hii issue ambayo imemake headline huko mitandaoni kwa siku hii ya leo. So tunakupa nawe pia nafasi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.